Wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Moyo huu mdanganyifu kuliko vyote na ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo, ni vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amina. Mathayo 6:21, 24 na 33. Matthieu 6:21 inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na nini? Mungu na nini? Na mali. Tumalize katika 1 Timothée chapitre 3 verset 4 à 5. Timotheo ya kwanza sura 3 verset ya 4 hadi ya 5, neno la Mungu linasema, tafadhali. Timotheo ya kwanza sura 5, Timotheo ya kwanza sura 5 verset ya 8 ndio ambayo tunasoma. 1 Timothée chapitre 5. 1 Timothée chapitre 5 verset 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake. 1 Timothée 5:8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, sasa ameikana imani, tena yeye ni mbaya kuliko mtu asiyefanya nini? Asiyeamini. Tushangilie neno la Bwana. Wapendwa, asubuhi ya leo kupitia mashairi haya ambayo tumeyasoma, somo letu linasema vipaumbele vizuri katika maisha. Wafaransa wangelisema les bonnes priorités dans la vie. Les bonnes priorités dans la vie. Vipaumbele vizuri katika maisha. Kulingana na mashairi ambayo tumeyasoma, somo letu linakuwa na mwito kwa nivo kubwa tatu. Linatuita kuwa na tumaini tele, kukuwa vraiment na esperance nzuri ndani ya Mungu. Kwa sehemu ya pili linatuita tuweze kuwa na maisha ya kutembea pamoja na Mungu. Na sehemu ya tatu, somo hili linatuita kwa kutumikia Mungu. So tunapozungumza juu ya vipaumbele vizuri katika maisha, tunakusudia kutia nguvu tumaini yangu, tumaini yako, kutia nguvu mwendo, safari, marshe yangu, marshe yako pamoja na Mungu, na kutia nguvu mwito ambao Mungu amenipatia, amekupatia ya kuweza kumtumikia. Sasa leo nitaweka mkazo juu ya priorite sita, priorite kubwa sita, ili maisha yangu na maisha yako na maisha ya jamaa zetu, maisha ya kanisa iweze kufanikiwa na iweze kustawi. Kwa nini tuweze kuzungumzia priorite katika maisha? Jibu ni kwamba kujenga maisha ya Ukristo na maisha ya jamaa, maisha ya familia ambayo inatumainia Mungu katika kutembea naye na kujua kumuheshimu kanuni na kujua kuheshimu Mungu, kanuni ambazo Mungu ametuwekea, ni moja ya kutuwezesha kuishi relation ambayo iko satisfaisante, wewe na Mungu na wewe na watu wengine. Ndio maana ni lazima tuweze kuelewa zile priorite ili uweze kuishi vizuri na Mungu na uweze kuishi vizuri na wale ambao Mungu ameruhusu wawe kando kando na wewe. Kwa hiyo kuna principe za kibiblia ambazo Mungu ameweka, les principes bibliques de priorité. Tunapozizingatia, tunapoziheshimu, inafanya kwamba maisha ya Ukristo na maisha ya familia ikuwe stable, na relation yetu pamoja na Mungu, relation yetu pamoja na wengine iweze kuwa satisfaisante. Munataka mjue zile priorite? Wangapi wanahitaji wajue zile priorite sita? Aha. Sawa. Si Mungu ametupa neema juu tuzijue. Priorite ya kwanza, wenye wanaandika, andika la relation avec Dieu. Uhusiano pamoja na Mungu. Priorite ya pili ni uhusiano kati ya mume na mke kwa wale ambao wamefunga ndoa. La relation entre mari femme. Priorite ya tatu, kulingana na jinsi Mungu ameumba ulimwengu huu na kuweka prinsipe zake za priorite. Priorite ya tatu ni watoto wako. Priorite ya nne ni sasa kutumikia Mungu, ni huduma au utumishi kwa Mungu. Priorite ya tano ni jamaa na marafiki. Priorite ya sita, si mnashangala, njo kazi sasa. Kazi njo sixième priorite. Acha tuangalie moja moja, kwa sababu najua labda tayari nimekukwaza, nimekuskandalize kuonesha kwamba kazi ambayo tunajua katika ulimwengu wa sasa kwamba njoo lakini nakuya kumwisho. Uhusiano pamoja na Mungu inamaanisha nini? Wapendwa, kukuwa en bonne relation na Mungu ndio priorite ya kwanza ikiwa tunapenda tuishi maisha mazuri hapa duniani. Na uhusiano huu pamoja na Mungu unaanzishwa na imani kwanza. Imani ndani ya Yesu Kristo. Baada ya kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo, sasa mtu anapata usamehe wa dhambi, anapata ondoleo wa dhambi na anafanywa kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana Yohana 1:12 nasema kwa wote waliompokea, wote waliomkubali, aliwapa uwezo ya kuitwa, ya kufanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. Ndio wale ambao hawazaliwe tena kwa mwili, lakini wamezaliwa kwa uwezo wa Roho yeye mwenyewe. Waroma 10 nayo inasema mtu akikiri kwa kinywa chake na kusema ndani ya moyo wake kwamba Yesu Kristo ni Bwana, atafanya nini? Ataokolewa. Ni ile ndio mwanzo ya uhusiano pamoja na Mungu. Uhusiano pamoja na Mungu kama priorite ya kwanza ni ile muda tunaokuwa nao, tunaofanya pamoja na Mungu kwa kumusikiliza na kwa kufanya meditation biblique. Hautasema uko na relation pamoja na Mungu na haukuwake na muda pamoja na Mungu. Walio marafiki wa Mungu tunaowasoma katika Biblia walikuwa na muda ya upekee pamoja na Mungu. Walikuwa na muda ya kujiretirer hors du monde, hors de la foule, wanaenda kuwa pamoja na Mungu. Hii uhusiano pamoja na Mungu inatufanya sasa tukuwe na confiance kubwa sana kwa Mungu kuliko kutia confiance yetu mukazi, kuliko kutia confiance yetu muvitu na mali, ama kuliko kutia confiance yetu ndani ya watu. Ndio maana Jeremie 17:7-8 inasema, nabii anasema, Amebarikiwa yule ambaye anafanya nini? Anamtegemea. Haseme mufitiri kwamba atabarikiwa. No, anasema pamoja na kwamba tayari umetegemea, unatumainia Mungu, wewe uko mubarikiwa. Nabii anaeleza baraka ya yule anayemtegemea Mungu. Anaonyesha kwamba huyu ambaye anategemea Mungu, Mungu anakuwa source ya baraka yake na anakuwa ulinzi wake na ulinzi ya vitu vyake. Kazi ya huyu haitakauka wala haitaacha kuzaa matunda. Ni vile Yeremia anasema kwa ajili ya yule ambaye anategemea Mungu. Wapendwa, inayofichama hapa katika relation pamoja na Mungu ni kusema relation nzuri pamoja na Mungu njo priorite de priorite ya kila anayetembea na Mungu. Yaani kukubali sasa moyo wangu, moyo wako uongozwe na Mungu, utawaliwe na Mungu ili tuweze kumpendeza. Kwani mara nyingi kama moyo wa mtu unakuwa atashe kumali, unakuwa atashe kukazi, unakuwa atashe kuvitu, ama unakuwa atashe kwa watu, ni rahisi, ni facile kukosea Mungu na kuharibu uhusiano wako pamoja na Mungu. Yesu katika mafundisho yake pale ambapo tumesoma alipokuwa kwenye mlima, ukianza ile sura ya 6, sura ya 5 ya Mathayo, kwa sababu mafundisho haya alianza tangu sura ya 5 anakia maliza mpaka kusura ya 7 ya Mathayo akifundisha wanafunzi na makutano. Sasa kwa hii sehemu ambayo tumesoma, Yesu pia aliendelea kusema kwamba ni vigumu na kuna hatari kutumikia Bwana na mali. Na pia anasema kwenye hazina ya mtu iko, kwenye tresor ya mtu iko, autrement dit, kwenye wekea, kwenye unatia tumaini yako na confiance yako yote, ndio kwenye na roho yako inafanyaka nini? Inaendaka. Sasa kwa ile verset 24 anasema kuna uzito, kuna danger ya kutumikia wa Bwana wawili, mali na Mungu. Na anaconclure anasema ni vigumu kusema mtu atumikie Bwana na mali. Bwana wetu Yesu Kristo haya katala utajiri. Usiseme kumbe tufurahie umaskini. Hapana. Basi ukikuwa maskini tutajenga kanisa na nini? Ukikuwa maskini jamaa itaishi namna gani? Yesu haya katala utajiri, lakini pia Yesu haya pigana na watajiri. Hapana. Anaonyesha njo hatari ya roho ya mtu kutegemea na kutumainia sana mali, kutumainia sana pesa kuliko Mungu. Tukikuwa wenye uhusiano mzuri pamoja na Mungu, tutaelewa kwamba Mungu anahitaji kwanza zaidi sana roho zetu, nafsi zetu. Yeye mwenzako, Mungu anahitaji kwanza nafsi yako. Haleluya. Kwa hiyo tuwe en bonne relation na Mungu, tuzingatie kwanza relation pamoja na Mungu. Na sasa tunaweza, ikiwa tumekuwa bonne relation na Mungu, tunaweza kumtumikia na kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha bila manunguniko au kusukumwa. Priorite yetu itakuwa kila siku tafuta Bwana, kama vile Isaya 55 sisi nasema tafuteni Bwana wakati angali anaweza kufanya nini? Kupatikana. Kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kama vile Yesu alisema katika Mathayo 6:33. Na ukiona ile Mathayo 6 verset 25 à 29, Yesu anazungumza juu ya masumbuko ya maisha, juu ya les soucis de la vie ambao zinafanya kwamba watu kwa kupata chakula, kwa kupata vya kuvala, banajitaabisha sana, wanatumika mchana na usiku kwa sababu tu wanahangaika na ile masusi na mabesoin ya première nécessité, na wako tayari kusahau Mungu na kusahau watu wengine, yatosha tu watimize soucis za maisha. Sasa wakati Yesu anazungumza juu ya ile soucis za maisha, anaonesha namna gani nao wapagani nao wanakuwa na zile soucis. Anapana mfano ya Solomono jinsi alivyokuwa akivaa mzuri kushinda mame maua.
Lakini anasema jinsi Mungu anavyo prendre en charge watu wake, ile prise en charge yake inashinda hata jinsi Roi Salomo alikuwa akivaa na alikuwa na richesse yake. Pia napana mfano ya pili, anasema ndege hawana shamba wala gala, lakini kila siku wanadame, wanakula. Sasa anasema à combien plus forte raison nyinyi ambao mnaniamini. Na anasema sasa wanaochoka na kusumbuka sana juu watakula nini, watavala nini, anawaita watu wenye imani ndogo, gens de peu de foi. Inachanganya kuona tunatafuta la vie na Mungu anasema ukiitafuta sana na uko na niacha, hauna imani. Una imani ya kidogo. Hauna imani ya kwamba niko Mungu providentiel, ninaweza pourvoir kwa mahitaji yako, hata na hukufournir effort za mingi sana za kukufanya kwamba uniache. Priorite ya ngapi? Ya kwanza. Mungu awe priorite yako, fanya relation mzuri pamoja na Mungu. Priorite ya pili, relation kati ya mume na mke. Wanaomtumainia Mungu na wanaotembea naye kila siku lazima wajue kwamba apres Mungu katika maisha yao, ikiwa wamefunga ndoa, apres Mungu katika maisha yao, priorite ya pili ni mke wako au ni mume wako. Mwito wa Mungu au kumtumikia Mungu haifanye kwamba ile mwito ya kutumikia Mungu haipite mbele ya mke ama ya mume wako. L'appel de Dieu ne passe pas avant votre partenaire. Kwa hiyo utapatia partenaire wako muda ya kutosha, nafasi moyoni mwako na kumupa haki yote ili aishi furaha siku zote, kama vile Mhubiri 9:9 inasema ule mke wa ujana wako uishi naye kwa furaha, kwa sababu kule kwenye tunaenda hakuna kazi. Sasa wakati mkingaliki hai, muishi kwa furaha. So priorite ya pili ni partenaire wako, ajisikie anapendwa. Hapa upendo, heshima, uaminifu, kutunza mwenzako, kuchukuliana na kusameheana, mazungumuzo itakarakterize mume na mke kama vile Waefeso 5 inavyosema. Mume au mke wako utamupa heshima baba, utamupa heshima mama, utamwonyesha upendo unaofaa na haki yake yote utaimupatia. Katika kutumainia Mungu na kutembea naye, couple baba na mama watatiana moyo mbele ya changamoto za maisha. Watahimizana kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha. Mume atampenda mke wake na kumtunza, na mke atatii mume wake na kumheshimu akijinyenyekeza. Ile ni kanuni ambayo Bwana Mungu ameleta kwetu. Watoto nao baada ya kufanya Mungu kuwa priorite ya maisha yao kwanza, watakumbuka kwamba wana wajibu ya kutii na kuheshimu wazazi. Haleluya. Priorite ya tatu ni watoto. Mungu amekupa mtoto, amekupa watoto wanaokaa na kuishi nyumbani. Kumbuka kwamba wale ndio yanasema baada ya kumfanya kuwa kipaumbele yeye, partenere wako, watoto wako wapatie nafasi. Niveau ya tatu ya priorite inahusu watoto wadogo walio nyumbani kwetu. Hao wanapaswa pita mbele ya kazi zetu. Ils doivent passer avant notre travail, avant notre ministère, avant nos amis et les autres membres de notre famille. Biblia inasema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Ikiwa watoto wetu ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, lazima tuwachunge na kuwalea katika woga wa Bwana na neno lake. Kwa hiyo wazazi watajitahidi kila siku wapate muda mzuri pamoja na watoto wao, kucheza nao, kufurahi nao, kuwafundisha neno la Mungu, kuwafundisha morale chrétienne, morale sociale, kuwafundisha kazi na kuwaeleza namna gani kuishi na watu hapa duniani, kuwaambia habari za jamaa. Kuna wazazi wengi wamezalia watoto mtauni, watoto wanakomala hawajue jamaa yao. Iko kosa.
Wamezaliwa hawajue njia ya kanisa. Hawajue kama wako na nationalité gani. Kuzalia mtoto Uganda haiyasema kwamba umemwacha kwe Uganda. Sheria inaweza sema juu ya jus solis, kwenye mtu alizaliwa, mahali ambapo mtu alizaliwa anaweza réclamer nationalité ya pale akisha kuona 18, anasema mimi napenda nibakie Uganda. Lakini kama wewe unasema pamoja na jus soli kuko na jus sanguinis, uko damu, uko de père et de mère. Wewe uko wa Kongo. Mtu anazaa mtoto anafanya mwaka haya muenregistre kwa état civil. Haupendi ule mtoto, unampatia yenye wanaita apatridie, kutokukuwa na nationalité. Sheria yetu ya Kongo inasema baada ya 3 mois baada ya kuzaa mtoto, kumbe uende umwandikishe. Uganda wanatupatia liberté, unaweza enda mwandikisha siku ni siku, lakini wazazi wengi wamesahau. Mtoto anakuwa na miaka, anakuwa na meno zote zinaenea, haya andikishiwaka kwa serikali. Haupendi ule mtoto. Kuna haki moja ambazo kule mbele unaweza muima, anaweza pata opportunité ya bourse d'études. Kuna makartasi zimoja zimoja sur le plan juridique banazimulomba anazikosa. Ataliaka mjina yako mama, ataliaka mjina yako baba. Tuwe na muda na watoto kwa sababu wao ndio priorité yetu ya pili. Mezali 26 22:6 inasema tufundishe watoto wakati wangali wadogo, hata watakapokuwa wazee, ile njia ya Bwana ambayo tuliwafundisha hawatafanya nini? Hawataiacha. Haleluya. Wale ambao wamejua kwamba Mungu ni priorité, mke ama mume wake ni priorité na watoto, sasa wanapowalea na kufundishana neno la Mungu na muda ya maombi na ibada ya jamaa, inawafikisha kusema kama vile Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Yaani unakutana in famille yenye inatumikia Mungu na moyo tayari bila kusukumwa. Mambo ya sadaka haina shida. Mambo ya kwenda kuibada haina shida. Mambo ya kwenda kurepetition haina shida. Mambo ya kuinua kipaji cha mtoto ama cha mama ama cha babaka kutumikia Mungu haina shida, kwa sababu mimi na nyumba yangu. Haleluya. Nilikuwa na couple moya, mama anapenda Mungu sana, baba hapendi Mungu sana. Mama alikuwa anatumika kwa MSF, analeta sadaka ya 1 ya 10. Kumbe baba magharibi na aliziona. Kesho yake anasema, mbona hapa kulikuwa envelope ziko wapi? Mama sasa nilienda toa sadaka. Nini? Fujo fujo fujo, mama anaita pasteur, pasteur anaita bashemasi. Sasa bashemasi wanasema ndio tuliona envelope ya autant. C'est pardon, mulete le pesa. Ule ule mama Mungu kazi kaisha kwa MSF akahamia sehemu nyingine. Tunafanya juma ya ahadi ya mwaka. Mama akasema sina kazi lakini niko na imani. Mwa hii mwaka nitapatia Mungu $500 juu najua atanipa kazi. Sasa ile kanisa walikuwa wanatiaka kwa envelope katablo kakuonesha kama ulikia lipa ngapi, siri ngapi uliahidia. Sasa ile siku papa njo tena akakuya punguza, akaleta $20 kia punguza kwa ahadi ya mwaka. Akaona kwa envelope kunaandikiwa 500. Akalipa na hekima akanyamaza. Sasa alifika nyumbani. Hii. Fujo. Tena mama akakuya kwa ile kanisa. Eske munaanza nisaidia bunyumba huku unacheza? Heureusement pour elle, secrétaire comptable naye saa alikuwa anaandika, iko natia madone mu machine. Akaandika 500 francs congolais. Na iko najiuliza, mtu gani mwenye vraiment mwaka mzima anaweza ahidia 500 francs? Lakini na leo wako ukiuliza bashemasi hapa wanatujua. Unaona kwa ahadi ya mwaka mtu anaandika asa atapata 10,000 shillings. Anasema ama unaona mtu anaandika ahadi unasema kweli hii inastahili hii jamaa. Unasema basi Mungu asifiwe. Ina depend na relation na degré gani ambayo tunapenda nani Mungu. Kikajaranje mama akasema eske mnaweza kubali muandike 50? Seke na akasema na mimi kinasaidia données zangu $50 comme ça alipaka 20 ile siku kuna bakia 30. Kikajiaranje. Jamaa ambayo Mungu hajakuwa kipaumbele kwa baba na mama na watoto, kutakuwa magumu. Haleluya. Wataalamu wanasema lazima Wazazi wajue kwamba wapsikologi wanasema kila mtoto ambao umezaa uko na deni 30 minutes pamoja na yeye par jour. Kama uko na bakumi, c'est-à-dire par jour 30 fois 10 ni 300 minutes. Ile 30 minutes na kila mumoya ni ile kujua mtoto wako ana mawazo gani kuhusu kesho yake, ili umoriente, kwa sababu kila naissance, derrière chaque naissance il y a une mission de Dieu. Kujua mtoto wako iko na crainte gani, iko na boga gani. Kuna watoto bako violente kule kumasomo, angelipenda apate hata mwenye atambia mwalimu alinipiga ama nilifanya kosa, masomo yote bakanicheka. Unaona ile anahitaji kumwambia sorry, mbo mbo, pole pole. Ile 30 minutes ni muda yako ya kumfundisha neno la Mungu, ni muda yako pia ya kumuombea. Mwa ile 30 minutes unapomaliza na alliance unasema wewe uende cheza, na unaita na mwingine Ariel na wewe kuya. Après 30 minutes unaita na mwingine useme bo na nani Abiga na wewe kuya. 30 minutes par jour. Hii itatusaidia kulimiter cercle ya génération de traumatisés et de blessés. Ndio unaona watu wako naingia mmabunyumba, anaoa anaolewa na vidonda vyenye alitoka navyo kwao. Sasa huyu anapenda amudekee yako, unadekea kumblesse. Unawaza anakuambia neno, kumbe ni neno ya blessure ya 25 ans. Tuwe na muda na watoto, ni priorite yetu ya tatu. Priorite ya nne ni huduma sasa kanisani ama kutumikia Mungu. Wapendwa, Mungu haya asema kwamba ministere ipite mbele ya bwanako ama ya bibi yako. Mungu haya asema kwamba ministere ama kumtumikia ipite mbele ya watoto yako. Hapana. Kutumikia Mungu kwa njia ya kushiriki ibada na programe za kiroho, kwa njia ya kumtumikia kama shemasi, kama mwimbaji, kama muombaji, kama mchungaji, kama mwinjilisti, kama na kwa njia ya kusapoti kazi yake kwa kutoa sadaka mbalimbali. Hapa tunaangalia kuwa mwaminifu kwa kutimiza ahadi uliyosema wewe mwenyewe, kuwa mwaminifu kwa kutimiza 1 ya 10 kwa uaminifu, na sadaka ambazo zinatuita kusapoti kazi ya Mungu. Kama vile mwezi huu tu katika mwezi wa mission ya CBK yote katika maeneo yote ambako CBK inakuwa, tutachangiza ili tupate parcele katika shamba mpya, ili tusapoti majengo ya makanisa mshamba mpya na kuweza kushinikiza wa missionnaire. Wanapokuomba 10,000 shilling inakusaidia kufika Lubumbashi, kufika Kindu, kufika tena na Shabunda, kufika na Uganda kwenye kanisa iko naenda iko napanuka. Kwa hiyo kutumikia Mungu, Biblia inatuonyesha kwamba ni jambo la mzuri kumtumikia Mungu kwa sababu yeye alitutumikia wa kwanza. Kwa hiyo kama wamekuchagua Musefef na ulikubali, hatukukukaza, kwa nini tena usifike kukamati kushiriki kikao? Uko shemasi, ulipita hapa lakini haufiki kukikao. Unatafuta tena wakusukume, wakukumbushe, haujue maana ya kutumikia Mungu. Sasa kutumikia Mungu haikufanye kwamba usahau jamaa lako. Ndio maana pale ambapo tulisoma katika Timotheo ya kwanza sura 5 verset ya 8 nasema yule asiye prendre soin, ule ambaye hachunguze, hatake care of watu ya munyumba yake, wanasema amekana nini? Imani. Ya pili ni mubaya kuliko na msiamini. Kuimba ni mzuri, lakini kumbe tusikie na ushuhuda ya watoto wako wako na kushuhudia namna gani kunyumba. Bwana wako yuko na kushuhudia namna gani kunyumba kuhusu ile huduma yako. Kuhubiri ni mzuri, lakini nyumbani wanakushuhudia namna gani kuhusu ile ministeri yako. Halo. Halo. Ya tano, priorite ya tano ni jamaa na marafiki. Ndugu zangu, tulizaliwa, hatukuzaliwa na muti. Tulizaliwa na jamaa. Tuna wazazi, tuna ndugu, tuna dada, tuna kaka, tuna marafiki.
Biblia inasema tutafute salama na watu wote. Kwa hiyo ishi kwa salama na wote ambao Mungu ameruhusu muwe muzaliwe nao na wale ambao ameruhusu mkutane nao. Usiishi comme si uko wewe peke mwa hii dunia. Tuko hapa Kampala, tumetoka si sote Goma, Beni, Butembo, Bukavu, Kisangani, wapi na wapi. Wakati tunakutanana hapa tunakuwa jamaa moja. Kwa hiyo magonjwa ya mumoja ni yetu sisi sote. Kilio ya mumoja ni yetu sisi sote. Lakini wewe kufika kwa wengine unachunga tu siku tutafika kwako. Tushimame. Unasikia kuna organisation hapa kukanisa tunaita Remember Your Future, kumbuka kesho yako. Tunasema uje ufungule konte hapa, haujue kesho itakuwa namna gani, jiwekee. Unajitosha. Lakini sasa unakuwa na shida, unapenda sasa Remember Your Future ikupatie kumakuta. Tunasikia katika mji wa Kampala Wakongomani wameunda kikundi ambacho kinaitwa Famille Unie de Kampala, ambao ni kikundi cha social cha kutiana moyo wakati wa harusi, wakati wa vilio. Kinakuwa pia na mpango ya kufanya un projet commun ya maendeleo. Weye huko Mkampala lakini hautaki kujua, na kikundi kinapokea na ba célibataire na ba marié. Wapendwa, niwaambie kwamba Mungu ameumba jamaa na marafiki ili pia wawe priorite yetu ya tano. Ya mwisho ni kazi. Wapendwa, kazi njoo agizo la kwanza ambalo Mungu alitupatia. Ukisoma Mwanzo 2:15, Biblia inasema Bwana Mungu akatwaa mtu akamweka katika shamba la Edeni ili alime na atunze. Mtu asikwambie kwamba tunateseka juu Adamu alifanyaka zambi, tulipasha kuwa nakula makuku tu kila siku za bure bure tu, unalamuka kuku, unalamuka soda. Mungu alikuwa alishasema juu ya kazi avant même chute ya mwanadamu. Alikia iradikalize na kusema utakula kwa jasho. Mais deja alishasema utalima na kufanya nini? Na kutunza. Kwa hiyo wakati haufanye kazi unakosea. Pia amesema Kumbukumbu la Torati 28:12 kwamba atabariki kazi ya mikono yetu na ataruhusu mvua ya baraka imwangike juu yetu. Lakini pia Paulo amesema mwa Tesalonika wa pili sura 3:6-10 anasema yule mwenye hatumike na asifanye nini? Na asikule chakula. Cha kushangaza sasa ni sasa tunakamata kazi, tunaikamata kiasi kwamba inatusaulisha kwamba tunapashwa keshea maisha yetu pamoja na Mungu. Inatusaulisha kwamba ulioa na kuolewa, unaona anaenda mukazi, anarudia mukazi, analala mukazi, analamuka mukazi. Watoto habatamuona. Tusifanye watoto waishi na kukomaa kama mayatima wakati tukingaliki hai. Hapana. Wanapotia kazi kama priorite ya mwisho, sio kusema wanasema tuneglige kazi ama tuache kazi, lakini wanapenda kutuita tuweze kufanya balance. Tubalance. Pamoja na kutumika, kazi isikutoshe ku Mungu, isitoshe roho yako ku Mungu. Kazi isikuache ukose muda ya kuomba, muda ya kusoma neno la Mungu. Isikuache ukose muda ya kushiriki ibada. Isikuache ukose muda ya kutumikia Mungu wako. Isikuache ukose muda na mke wako ama na mume wako. Kazi isikuache ukose muda na watoto wako. Kazi isikuache ukue kama hauna besoin ya jamaa, hauna besoin ya marafiki. Haleluya. Haleluya. Lakini gisi nimesema, ulimwengu wa leo au hayo itakushawishi. Nasema pastor iko nasema, lakini acha mimi nikwambie venye sie monde tunakuchunga. Priorite ya kwanza ya dunia ni nini? Mseme kweli. Priorite ya kwanza ya dunia ni nini? Kazi. Wanakufanya utumike sawa robo mpaka kuchoka, hautakumbuka kuomba kwani unachoka. Unafika kunyumba ulishakuwa epave, ushachoka na kuchokelelea, huko tuna besoin ya kulala. Ile ndio dunia. Priorite ya pili ya dunia. Priorite ya pili ya dunia ni nini? Unaona mtu Anajiatashe njo sana kujama na marafiki. Mume mke wake habamuonake, habona gisa anacheka kama anachekeaka kule na kule kule. Priorité ya tatu yenye dunia itakupropose ni kutumikia Mungu. Mtu anakuwa busy na kazi ya Mungu, busy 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 busy. Ah! Ay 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 ay. Aha. Priorité ya tatu yenye mtu anakumbuka, nilishazala. Sele nani mulishakula? Eske mulinawa? Ndio mtu anakumbuka gisi kuna watoto. Ile ni dunia. Kisha anakia kumbuka gisi nilishaolewa. Madame, papa yenu alishafika. Ndio mtu anakumbuka gisi iko mke au mume wa nyumba. Sasa apre kuchoka ndio anasema jana niliomba. Hii mwezi tumeomba, tumesoma neno la Mungu humu. Mungu anakuwa sasa uhusiano na Mungu ndio inakuwa ya mwisho. Na hapa kumekuwa hatari. Wapendwa, kitu kisiingie kukutenga na Mungu. Kitu kisiingie kukutenga na partenaire wako na watoto wako na jamaa lako. Tuweke mioyo yetu kwa Mungu, tupatie Mungu confiance totale. Kwa sababu plus tuna dépendre na yeye, plus il pourvoit à nos besoins au-delà même de nos attentes. Na Mungu atubariki. Inamisha kichwa tuombe. Sehemu ya kwanza tu ninaomba na wale ambao haujakuwa na relation na Mungu. Na relation na Mungu inaanzishwa kwa njia ya kukubali upendo wa Mungu kwa kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, na sasa anakusamehe dhambi. Sai sai anakusamehe dhambi. Hautaweza priorite zote za maisha kwanza kama Kristo hajaingia maisha yako. Kwenye huko tu nyosha tu mkono sema nahitaji Yesu mu maisha yangu, kwa sababu ndio mwanzo ya priorite. Kwenye huko tu nasema ninahitaji Yesu. Nani anasema nahitaji Yesu maisha yangu? Asante. Nyosha tu mkono ndugu. Wewe usiniangalie tu, wewe mwingine huko unajiombea. Asante. Nani mwingine anasema na mimi Yesu uje uingie maisha yangu ili relation yangu na Mungu ikuwe vizuri. Aha, nani mwingine? Asante. Asante ndugu. Asante. Nani mwingine unasema na mie? Asante, asante. Asante. Endelea tu kunyosha mkono kwenye huko. Nyosha tu mkono. Nani mwingine anasema na mie siku ya leo tena Yesu ingie maisha yangu ili uanzishe relation mzuri pamoja na Mungu. Nyosha tu mkono kwenye huko. Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante. Basi tutaomba na nyinyi, mtafanya hatua tu moja, ushimame kwenye huko tuombe. Sisi wengine tukifunga macho yetu na tuweze kuomba. Shimama tu kwenye huko, shimama tu, shimama tu, shimama. Shimama tu kwenye huko, shimama kwenye huko. Mbinguni kuna raha, kuna furaha wakati mtu mmoja anamkubali Yesu, anamrudilia Mungu. Shimama tu kwenye huko. Asante, tutaomba na nyinyi. Watu wa pili ambao ninaomba nao ni wale ambao wanasema ndiyo, nimeshapembenizee Mungu, ninataka sasa leo nikamate engagement mpya ya kurudilia Mungu, kumtumikia, ya kurudilia tena kupatia jamaa yangu muda wa kutosha, mke wangu, mume wangu muda wa kutosha, watoto wangu. Wewe unajua, wewe unajua. Wewe kwenye huko tu utatia mkono yako ya kuume kukifua, unasema Mungu nishabiharibisha, nisha perturber ordre ya structure de priorité. Utatia tu mkono wako kwenye kifua na kujiombea Mungu akuwezeshe, akuwezeshe vraiment, akuwezeshe, akuwezeshe kutembea selon zile priorite zote. Nitamwalika pastor kutoka Seka 20, mchungaji, karibu takuja kuombea wandugu hawa ambao wanampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na kuombea wale ambao wanakamata engagement ya kusema Mungu awasaidie kuchanger la structure des priorités, la structure des priorités.
Haleluya. Ungali unashimama ukijiombea, na wewe ambao umeunamisha kichwa ujiombee. Karibu mchungaji.
Bwana, tunasimama mbele ya kiti chako cha enzi. Natazama wana na binti zako wametoka kusikia sauti yako na kujinyenyekeza mbele ya neno lako na kuonesha hali ya maisha yao na roho yao mbele yako. Acha ile neno wamepokea na kusimama na kusema Yesu atawale maisha yao, itimizwe ndani ya maisha yao. Tunaamini ya kwamba ni furaha kubwa huku mbinguni wakati wanaposimama na kualika Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ya maisha. Na tunahitaji Yesu, fanya makao yako ndani ya maisha yao. Utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kamata nafasi katika maisha yao. Wakuwe kiumbe kipya tangu sasa, tukiamini ya kwamba wewe na uwezo na mamlaka ambao wewe unakuwa naye juu ya maisha yetu umekwisha kuishika na wao ni wako. Acha yaliyo ya dunia ikuwe mbali nayo. Adui shetani ambao anakuwa na hila nyingi asipate tena nafasi ndani ya maisha yao, tukiamini ya kwamba kama Mungu utatenda. Usiache miguu yao kurudi tena kwenye wamekamata hatua ya kusema wataendelea na wewe. Hakika utajitukuza na utatenda. Sifa, heshima ni yako. Tenda kuliko maombi yetu. Acha wakubali kuishi pamoja nawe, kufanya hatua pamoja nawe, kukaa pamoja nawe, kufikiri pamoja nawe. Asante, kwani wewe ni Mungu kwa kuyatimiza. Tunaomba na imani katika jina la Bwana na Mwokozi wetu ndiye Yesu Kristo. Amen.
Basi asante. Nitawasihi nyinyi wote ambao mmeshimama tunapomaliza ibada, Pastor Associate shimama tena. Jongea hapa hivi kwa sababu kuna wenye wako walikuwa juu.